Shambulio la Oktoba 1 iliyofanyika dhidi ya taifa la Israeli imeleta hofu kubwa baada ya taifa hilo la Israeli kuapa kulipiza kisasi. Shambulio toka kwa Jamhuri ya Muungano wa Kiislamu Iran ilifanyika pale taifa hilo liliporushia Israeli makombora ya ballistic na ndege zisizo na rubani baada ya taifa hilo la Kiislamu kutoa onyo siku chache kabla ya kutimiza ahadi yake. Waziri Mkuu wa Israeli Bwana Benjamin Netanyahu alitoa taarifa kuwa Jamhuri ya Muungano wa Kiislamu italipia kikubwa kwa kile walichokifanya ndani ya Israeli, miundo msingi ukiwa umeharibika na majeruhi kuripotiwa. Pia wakuu wa jeshi la Israeli IDF wanazidi kushikilia msimamo huo, wakiwa wanatoa taarifa ya kuingia na kufanya shambulio kubwa kwa taifa hilo na kuapa kuwa wataipoteza taifa la Iran kutoka kwa ramani ya dunia. Pia hivi majuzi aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump aliandika taarifa kuwa ikiwa Israeli inataka kushambulia Iran, inafaa kushambulia kambi au vituo vya silaha za kinuklia. Kundi la Hamas liliposhambulia Israeli mwaka uliopita, taifa hilo lilitoa taarifa la kulipiza kisasi, na hivi tunavyoongea mapigano yanaendelea ukanda wa Gaza. Pia kundi la Hezbollah liliposhambulia Israeli toka Lebanon, Israeli imejibu kwa shambulio kubwa. Wengi mnajiuliza ni lini na ni saa ngapi Israeli italipiza kisasi. Jeshi la Israeli halijaweka wazi, lakini inaonekana itakuwa shambulio la kushtukiza na hivyo hakuna atakayetarajia hivyo. Zidi nami ndio nizidi kukupa more updates yanayojiri.